Jambo na karibu sana katika YouTube channel yetu. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Kama bado haujasubscribe, basi jua umepitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Tayari utakuwa umeshajiunga nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021, kama ilivyo kawaida yetu, nakuletea habari kubwa za magazeti upande wa michezo, hasa zile habari zinazogonga vichwa hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana kusikiliza na kusoma habari hizi kiundani zaidi. Tunaanza na gazeti la Mwanasport, limeandika ukurasa wake wa mbele hapa, Nabi atoa sheria mpya, awa mbogo mtu ukizingua tu benchi linakuhusu. Ukizingua vipi benchi linakuhusu? Utasoma habari hii katika gazeti hili la Mwanasport, limeandika habari hii kiundani zaidi. Sifa nne za kupata namba Simba, ni sifa zipi hizo? Utasoma habari hii katika gazeti hili hili la Mwanasport, limeandika habari hii kiundani zaidi. Gomes wakali wao ni wawili tu, atoa mbinu mpya kali za kuwamaliza Botswana. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Mwanasport, limeandika habari hii kiundani zaidi. Matizi makali, pichani hapa yupo Shomari Kapombe. Wameandika kwamba wakati Simba wakiwa wanafanya mazoezi makali wakijiandaa na mchezo huo, kocha Didier Gomes amempumzisha striker. Ni striker yupi huyo ambaye alipumzishwa wakati wa mazoezi? Utasoma habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport. Limeandika habari hii kiundani zaidi. Ligi kuu ya mabingwa Afrika, Simba dhidi ya Galaxy itachezwa tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021 huko Botswana. Utasoma habari hii pia kiundani zaidi. Wameichambua hapa na utaweza kuijua zaidi. Ligi kuu bara, KMC dhidi ya Yanga. Mchezo huu utachezwa tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021 katika uwanja wa Majimaji Songea. Habari hii imechambuliwa kiundani zaidi katika gazeti hili hili la Mwanasport. Limeandika habari hii kiundani zaidi. Gazeti la Majira upande wa michezo na burudani lenyewe limeandika Simba wanasa mbinu za Galaxy. Wanasa mbinu zipi hizo? Utasoma habari hii katika upande wa michezo katika gazeti hili la Majira. Yanga ya kutana na rungu la CAF na TFF waonywa. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Majira upande wa michezo. Wizara majeshi wapitisha mpango wa kuandaa timu za taifa. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Majira upande wa michezo na burudani. Gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe, limeandika hapa kwamba Eto'o kiwango cha Barcelona kinanitesa. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la michezo Nipashe, limeandika habari hii kiundani zaidi. Simba kuishtukiza Galaxy kipute CAF. Utasoma habari hii pia katika gazeti hili hili la michezo Nipashe, limeandika kiundani zaidi habari hii. Yanga yachafua hali ya hewa CAF, nayo utasoma habari hii, na hii habari imesheheni kwenye magazeti mbalimbali siku ya leo. Utasoma habari hii kiundani zaidi kujua imechambuliwa kwa namna gani. Hii ni mara baada ya CAF na TFF kutoa ile adhabu ya shilingi milioni 11.5 kwa lile kosa ambalo walilifanya klabu ya Young Africans kwenye mchezo wao dhidi ya Rivers United, na ulikuwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Utasoma pia habari hiyo kiundani zaidi na kuweza kuielewa wakiwa wamekuchambulia wachambuzi mbalimbali kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Na gazeti hili la michezo Nipashe ni gazeti ambalo limeichambua habari hii kiundani zaidi. Kwa hiyo tafuta gazeti hili ili uweze kusoma habari mbalimbali ambazo zimewekwa hapo za kimichezo. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo Michezo, limeandika Jux kuitambulisha sina neno nchi nzima. Utasoma habari hii katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo michezo. Kafu ya shusha rungu Yanga ni habari ambayo imesheheni katika magazeti mbalimbali siku hii ya leo. Utasoma habari hii katika gazeti hili pia la Habari Leo Michezo. Simba yaweka mikakati kuimaliza Galaxy. Utasoma habari hii pia katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Habari Leo Michezo. Mkurugenzi wa TFF ataja kilichomsibu Samatta. Kipi kimemsibu Samatta? Utasoma habari hii katika gazeti hili la Habari Leo Michezo, limeandika kiundani habari hiyo ambayo inamhusu Mbwana Samatta. Wachezaji wampa hofu Shime. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Habari Leo Michezo, limekuandikia kiundani habari hii. Pia gazeti lingine ni Uhuru Ukweli Daima. Simba Sports Club wapewa mchongo kimataifa. Wapewa mchongo gani? Utasoma habari hii katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima upande wa michezo, limeandika kiundani habari hii. Twiga Stars yageukia Namibia, yageukia kinamna gani? Utasoma habari hii katika gazeti hili hili la Uhuru Ukweli Daima. Simba yachukua mataji ligi kuu bara misimu minne mfululizo. Pia habari hii imechambuliwa kiundani zaidi kwenye gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Utasoma habari hii ya Simba kuwa na rekodi ya kuchukua mataji ya ligi kuu bara misimu minne mfululizo. Nyota wa muziki wa dansi raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DR leo anatarajia kutoa burudani ya aina yake kwa wakazi wa Mwanza. Habari hii kiundani zaidi inapatikana katika gazeti hili hili la Uhuru Ukweli Daima ukurasa wa 21, imechambuliwa kiundani na kuelezwa zaidi katika gazeti hilo. Yanga yapigwa fine CAF. Utasoma pia habari hii katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, limeandika kiundani habari hii. Tunamalizia na gazeti la Jamvi la Habari Sport, na lenyewe limesheheni mambo mbalimbali hapa ya michezo na burudani. Kumbe Zari the Boss Lady nusu Mhindi nusu Msomali. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport ukurasa wa 23, limeandika habari hii kiundani zaidi. Nyota hao wawili Simba kuwakosa Botswana ni katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba kuwakosa nyota wao wawili ni nyota gani? Tafuta gazeti la Jamvi la Habari Sport, limekuandikia kiundani habari hii katika upande wa michezo, limeichambua kiundani na kuielezea habari hii. Hiyo vita ya namba Yanga usipime ni vita gani? Katika klabu ya Young Africans kumekuwa na uhaba wa wachezaji kupata namba uwanjani. Kuna wachezaji wamekuwa wakikaa bench mara nyingi. Sasa katika mazoezi kumekuwa na ushindani mkubwa ili kila mchezaji aweze kupata namba na kupewa nafasi na kocha Nasreddine Nabi katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza. Azam FC watamba wamejipanga kombe la shirikisho. Utasoma habari hii katika gazeti hili la Jamvi la Habari Sport, limekuandikia kiundani habari hii. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu, kufikia hapo tumefikia mwisho wa usomaji wa magazeti na zile habari zinazogonga vichwa, ikiwa ni upande wa michezo na burudani siku hii ya leo ya tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Najua kuna magazeti ambayo yatakuwa yamekuvutia siku hii ya leo. Unaweza ukachukua muda wako kuyatafuta magazeti hayo ili kuweza kuyasoma na habari zake kuzipata kiundani zaidi zilivyochambuliwa na wachambuzi mahiri hapa nchini Tanzania. Pia nikukumbushe tu, endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwambafive ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwambafive.